Kuna utapeli mwingine wa ajabu ambao umetokea kwa wasichana, especially wasichana wadogo wadogo ambao wako chuo na nini. Na mimi issue ishainitokea, kwa hiyo ni naongea kitu ninachokijua. So kuna siku nilikuwa nimeingia zangu Instagram naangalia, nikaingia kwenye DMs nikakuta kuna msichana ameni text. Huyo msichana nafahamiana naye, tushaifanyaga naye kazi ya modeling huko miaka ya nyuma. Akaniambia, "Ji, mambo, si unaendeleaje?" Maana kuna kipindi alinitext akaniambia, "Ji, unanikumbuka?" Nikamwambia, "Nawezaje kukusahau, like tulifanya kazi wote, tukawa tumefollowiana." And then akanitext hapo kwamba mambo, unaendeleaje? Nikamwambia niko poa. Akaniambia, sikia Ji, kuna bonge la kazi ambalo nataka nikwambie, naomba unipe namba yako faster. Nikamwambia namba yangu ulipoteza, natumia ile ile. Akasema yeye nilipoteza, nitumie namba yako faster, yani sasa hivi. Unajua ile mtu anakupressure. Nikasema okay, itakuwa bonge la kazi, itakuwa kazi ya modeling, kwa sababu nishafanya naye kazi ya modeling, kwa najua kwamba huyu atakuwa anaongelea hiyo issue. Nikamtumia namba yangu faster pale DM, kani text kwenye WhatsApp haraka haraka, yani bila hata kuchelewa. Akaniambia, "Ji, sikia sasa hiyo kazi hiyo na hiyo issue ambayo nilikuwa nakwambia ya pesa, tutapata pesa nyingi sana. Kwa hiyo naomba usiogope wala nini." Nikamwambia okay, sawa, kazi gani? Namkumbuka huyo msichana wakati tunafanya naye kazi, yani alikuwa ni wale wasichana ambao ni wapole, ambao ni hawana mambo ya ajabu eh. Yani hawajacharuka. Kwa hiyo ni unakuwa uexpect vitu vya ajabu kwamba atakwambia vitu vya ajabu. Akaniambia, sikia, kuna siku ni kuposti status. Uniposti status hata namba yangu ya simu hauna. Okay. Akaambia nilikuposti status, kuna huyu mtu ambaye nilikuwa na contact naye, akakuona akakupenda, akaomba namba yako. Kwa nikaona nikutafute kabla sijampa namba yako ili nikuelezee usije ukashtuka. Nikamwambia okay, ni mtu gani? Akaambia usijali, huyo mtu ana pesa sana. Akaniambia huyo mtu anamiliki masheli yote hapa Tanzania unayoyaona, tena hasa hapo Dar es Salaam. Yani alikuwa ni Muhindi. Akaniambia sikia, nakupa hii namba, ongea naye, fanya anachokitaka and then anakutumia hela hapo hapo. Kwanza mimi nilivyopokea ile message, nilikuwa sijawahi kupokea issue kama hiyo kwa mtu yoyote ambaye nafahamiana naye. Nikawaza da, au kwa sababu sijakutana na huyo msichana yani muda mrefu, huwezi jua mtu labda tabia zimebadilika. Nikawa nawaza mbona ananiambia mambo yani anapata wapi hizo nguvu za kuongea hivyo. Nikasema yani huwezi jua. Nikasema tu sawa, haina shida, mpe namba yangu. No, kwanza nimwambia nipe namba yake. Akasema no, huyo mtu like yeye ndo atakutext sijui nini nini. Nikamwambia okay sawa, basi mpe namba yangu, nasubiria text yake. Nikamwambia yule msichana mpe namba yangu basi. Akaniambia huyo kaka yuko nje ya nchi, kwa hiyo yani mtaongea naye tu kwenye simu. Akaniambia tafadhali fanya anachokitaka, yani akawa ananibembeleza. Nikasema okay sawa, ngoja nimsikilize anasema nini. Red flag ya kwanza hiyo, yani rafiki yangu huyo sijamzoea akiwa hivyo. Nikasema okay, like what, nini kinaendelea? Then huyo mtu baada ya dakika kadhaa akawa amenitext. Ilikuwa mida ya sijui ilikuwa saa 9 mchana, akanitext mambo. Nikasema poa. Nimeambiwa wewe ni Mhindi lakini unaongea Kiswahili. Nikawa sana nafikiria, sikumwambia hivyo, nikamwambia tu poa. Akaniambia nahisi dadako atakuwa amekuelezea. Nikamwambia yes, ameniambia kwamba amekupa namba yangu. Akaniambia naomba unitumie picha zako. Nikasema okay, haina shida. Nikaingia Instagram, nika screenshot picha zangu ambazo napostigi, nikawa nimemtumia. Akaniambia no, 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 no. I want the sexy pictures. Nikamwambia sexy kivipi? Yani mimi sina hizo picha, ninazo hizo hizo ambazo nimekutumia. Akaniambia yeye, najua dadako amenitumia Instagram yako, kwa hizi nimeshaziona kwenye Instagram, naomba unitumie ambazo sijaziona. Nikasema ah, haina shida. Nikachukua selfie nikamtumia. Dakika kadhaa huyu rafiki yangu naye akaanza akawa na text like, vipi, mbona like ufanye anachokitaka, mtumie picha nzuri. Nikamwambia picha nzuri kivipi? Yani sikuelewi. Akasema mtumie picha nzuri, yani kumbe alikuwa anataka picha za uchi. Nikamwambia mimi hizo picha sina, mbona? Akaniambia no no, yani unaweza ukapiga hapo hapo. Ameniambia like ukimtumia tu atakutumia pesa hapo hapo. Nikamwambia we, hivi uko comfortable kuongea vitu kama hivyo kweli? Akaniambia hamna shida, mwenyewe nishaifanya wakati nimepata namba yake mara ya kwanza nishaifanyaga hivyo. And then akanitumia pesa hapo hapo. Nikaanza kuona mbona yani kama sielewi. Nikasema kama ushaimtumia kwa nini usimtumie tena?
Akaambia oh no, mi picha zangu ashaziona, sijui tulizunguana nini, kwa hiyo ile alivyokuona wewe akakupenda zaidi, fanya fanya unavyoambiwa, like anani pressure, like tuma haraka haraka kabla hajabadilisha mawazo akutumie pesa. And then wakati rafiki yangu ananitext hivyo, huyu muhindi akaanza kunitext, I say nitumie picha, nataka picha sexy and then nitakutumia 700,000. Nikasema ila hawa watu yaani hiyo 700,000 unaongea tu yani kama 700,000, yani hivi hivi tu, yani nikutumie picha unitumie 700,000. Kwa nini? Mbona yani unachokiongea yani hakijipi, like why? Kwa sababu yani kama unataka kuwa na, kama unahitaji ni sijui ni kuwa na msichana huko Dubai, huko wasichana wako kibao, kwa nini utafute picha sijui utake tu picha and then utume pesa yote ionekana? Mbona hii ni vitu havijipi? Afu huyu rafiki yangu akaambia nitakutumia 700,000 nitumie hizo picha za uchi. Nikamwambia sikia, naomba tuongee baadaye kwa sababu niko nikaambia niko hospitali siwezi kuongea. Akaniambia no, baadaye nitakuwa nyumbani, sijui nina mke, sijui sitaweza kuongea na wewe. Nikamwambia okay sawa basi tutaongea ukiwa na muda. Huyu rafiki yangu akanitext tena, mbona unazingua? Kaniambia eti unazingua, sio nini nini. Nikamwambia wewe, mimi siwezi kufanya hivyo vitu ambavyo ananiambia. No, usifanye, usiwe hivyo, like usijali, huyo mtu amekwambia ana mke. Nikamwambia ndio ameniambia. Akasema yeye anachukua hizo picha anaziangalia tu afu anazifuta hapo hapo. Nikasema mjinga gani huyo? Mjinga gani anaweza kaamini hicho kitu? Kwamba ni mtu uchukue picha and then utoe 700,000 and then ufute hapo hapo. Nikamwambia rafiki yangu usidhani kama huyu mtu ni mkweli, like kuwa makini. Nikamwambia kuwa makini. And then ghafla huyu mtu akanitext akaniambia nitakupa 3,000,000. He. Nikasema yani kutoka 700,000 hadi 3,000,000. Nikamwambia sikia, mimi niko kazini, tutaongea baadaye. Akaniambia no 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 no, si uingie hata hapo bafuni, eti niingie bafuni nizipige hizo picha and then nimtumie. Akaniambia nitakupa 300,000, nitakupa 3,000,000 nitumie picha na video moja tu, ni kidogo. And then at the same time huyo rafiki yangu naye ananitext, wewe tuma picha usijali, mwenyewe nishamtumia, ona. Sasa nahisi akawa amekosea. Baadaye yani atume kwenye huku kwenye namba ambayo nimeisave kama rafiki yangu, akatuma kwa huyo muhindi, yani akatuma picha ya huyo rafiki yangu, video ya huyo rafiki yangu yupo uchi, yani anacheza, akatuma kwa huyo muhindi. Akaniambia eti baadaye akaniambia sikia, naniliu samani nimekutumia picha ya dada yako, yani akaifuta ghafla, lakini nimekuwa nishaiona. Nikasema Mungu wangu, huyu mbona ni rafiki yangu kabisa, yani sura inaonekana kila kitu, yani nikawa sema Mungu wangu, sikuhitaji kuona hicho kitu, sikuhitaji kuona kitu kama hicho. Nikawa nimeshtuka, nikasema Mungu wangu, kwa nini sasa unanitumia hiyo video? Nikaambia wewe muhindi, wewe kama unataka kutoa hela kweli, huyo rafiki yangu si amekutumia hiyo video, si umtumie wewe hiyo hela? Akaniambia no, huyo dada yako nishamtumia pesa, nasubiria yako. Akaona saa ile yaani kuonyesha kwamba ni hajakosea kutuma, akaniambia na niliusikia nilikuwa ninakutumia hii video uone aina ya video ambayo naitaka, nataka video kama hii. Nikamwambia mimi siko tayari ku nini, akaniambia no, nakutumia pesa sasa hivi hiyo 3,000,000, tuma hiyo video. Nikamwambia nakutumia pesa hapa hapa, ukishatuma hiyo video. Akaanza kuniuliza details za kutuma pesa na nini, nikaona nikaingia Google nikasearch picha nikamtumia, nikamwambia hii hapo. Akaambia no, okay, nataka video kama hii, lakini huyu sio wewe, nataka video yako wewe. Nikawa nacheka kwa sababu nishajua kwamba huyu sio rafiki yangu by the way. Ndio atakuwa alikuwa amemuelezea hivyo rafiki yangu, then sio akamuingiza mjini. Nikatext tu kwamba yani wewe Muhindi gani? Maana yani alikuwa anaongea Kihindi kile, anaongea Kiswahili cha Kihindi. Wewe sijui tuma picha sijui ni, yani unajua ile Wahindi wanavyoongea Kiswahili ndio alikuwa anaongea. Sasa mtu gani wewe una hela unaongea Kihindi cha Kiswahili hivyo? Uongee hata Kiingereza hata sehemu moja, like Muhindi gani wewe? Alivyoona nimegundua kwamba yani huyu sio, akaacha kunitext yani akawa ajibu tena message. Maana nikaanza kucheka. Sasa hivi unafikiri yani utamuingiza kila mtu mjini?
Eh? Mi nikutumie picha na kujua? Hmm? Afu mind you, kilikuwa ni kipindi kile cha Magufuli, yani kila mtu analalamika maisha magumu, yani biashara watu wamefunga biashara, yani maisha hayaendi, afu mtu anasema anakutumia tu milioni 3 out of nowhere, like milioni 3 from where? Then kidogo tu mara video zikaanza kuvuja za wale wasichana sijui na machupa sijui nini. Nikasema Mungu wangu, hawa ni watu ambao wanakudanganya hivyo kwamba tuma video na kutumia pesa. Sasa wasichana wengi wa chuo unakuta mtu wa mwaka wa kwanza anakuwa anaamini kwamba hivyo vitu kweli ni vipo, kwa anakuwa anaingia line, anatuma picha ya uchi. Hiyo 700,000 ambayo alisema anakutumia, wanaanza kudai wewe, wewe ndo utaitafuta hiyo pesa utawatumia wao ili wasivujishe hizo picha. Alafu hawataishia hapo, wataichukua hiyo pesa, wataanza kukudai ni kila siku mpaka utakopa na kukopa na kukopa, utaishia kwamba huna pesa, kwao watavujisha picha zako za ambazo sio nzuri. Ndo kilichowatokea wale wasichana maskini. And then yani wanamdanganya mtu kama huyo rafiki yangu alidanganywa na hisi, and then wakaomba na Instagram yake, wakachukua hiyo Instagram yake ili wadanganye wasichana wengine tena ambao wamewafollow, ambao wana urafiki au wanaona wana DM na nini, wenye urafiki wowote tu wanawadanganya ili na wenyewe watume hizo video and then wadaiwe pesa and then mtu aende akuchafulie tu. Kwa kweli sikujisikia vizuri kuona video za rafiki yangu yule. Sijai ile Instagram yake ilifungwa baadaye, nahisi aliripoti, na sijawahi kuongea naye tena, sijawahi kukutana naye wala sijawahi kumfuatilia tena, lakini ninajisikia vibaya sana kwa sababu tayari washamharibia maisha, nahisi hata aishi kwa amani. Kuwa makini, hakuna mtu atakutumia si milioni 3 si 700,000 kwa kipicha kimoja, hakuna mtu kama huyo. Mm-mm.